Mwanangu, wangu umefinywa. Umefinywa. Sasa
Bwana wewe twende hospitalini.
Sasa anaenda bila nguo.
Majibu ya mtoto yameshatoka, anasumbuliwa na uvimbe kwenye moyo.
Yesu wangu.
Na kutokana na huduma zetu hapa vifaa havijakaa haviko sawa, nitakuwa mpelekee nje kwa ajili ya matibabu zaidi, na gharama yake itachukua milioni 15.
Dokta, naomba nisaidie. Hamna njia nyingine ya kumtibu mwanangu?
Dada, njia ni kamili ndio hiyo. Kwa sisi hapa uwezo wetu ndio hivyo.
Yaani dokta, hiyo pesa uliyotaja mama, sijawahi kuiona katika macho yangu hata siku moja. Nitapata wapi mimi jamani hiyo pesa?
Pesa utaipata. Ni wewe tu nguvu zako ufanye kazi ili mtoto apone.
Mbona ni mtoto mdogo? Hilo tatizo inawezekanaje kumpata?
Ni matatizo tu haya na hayaangalii umri. Ni ugonjwa tu kama ugonjwa mwingine na unatibika.
Mwanangu.
Nyamaza mke wangu. Nyamaza.
Haina haja ya kulia dada.
Sawa. Atapona, sawa mama. Dokta. Sasa tunaweza tukaondoka naye au anabaki?
Hiyo ni wewe, unaweza ukamwacha au ukaenda naye. Alafu hapa kuna faili hapa nitakuwa nikupe. Upeleke hapo dirishani kwa nesi, alafu uende ukachukue dawa.
Pole. Sawa dokta. Nyamaza basi mke wangu, sawa? Atapona. Sawa mke wangu.
Ili hapa.
Mwanangu atatibiwa kwa hela ipi?
Sawa dokta.
Karibuni.
Haya, asante sana.
Haya, pole.
Haya. Twende mke wangu. Twende mama, atapona, sawa.
Alikuwa hapatikani eti. Basi sasa ndio hivyo kusema yeye yuko sasa hivi yuko wapi? Hospitali.
Yuko hospitali sasa hivi tunapokea.
Yaani sasa wamekuja mtoto wake, wamekuja kumchukua madaktari nyumbani.
Watumishi, kwa nini tusigairi hata hiki kikao tuende kwanza tukamwone mchungaji?
Sikilizeni kwanza. Kwa unapajua hapo ambapo yupo hiyo hospitali unamjua vizuri tupeleke.
Pale.
Eh.
Pale. Kama napajua hivi nikikumbuka vizuri.
Hebu twende tuchelewe jamani.
Mimi nilikuwa na wazo, mtumishi anapatikana, ni afadhali tumpigie simu ili aweze kutuelekeza.
Tupeleke kinyama. Tupeleke.
Huyu anapajua hospitali, kwa nini tusiende moja kwa moja?
Wacha tupeleke tuwai haraka haraka mtumishi jamani.
Basi haina muda twendeni.
Unajua tusaidie, tuende kwa maombi, sawa, tuende kwa maombi.
Ni lini tutafunga ndoa?
Kuna kitu ambacho kinapaswa uweze kukifahamu mke wangu, kwamba siku zote vitu vizuri huwa havihitaji mtu kwenda haraka. Lazima tuende navyo taratibu ili tuweze kupata vitu vizuri kwa hapo baadaye. Unajua kuna baadhi ya vitu ambavyo tayari mimi nimeshaanza kuvifuatilia na nimeshajaribu kuviweka sawa, ambapo naamini kabisa kwamba kila kitu kitakuwa fresh.
Nafurahi sana kusikia maneno yako matamu kutoka kwenye kinywa chako.
Kwa hiyo ndio iko hivyo hivi. Mimi amini tu kwamba kila kitu kinaenda sawa, kwa sababu kuna ambacho natamani kuuliza mke wangu. Hebu niambie, unapenda harusi yako, labda harusi yetu sisi, tufungie mazingira gani? Baharini, tufanyie angani, tufanyie wapi? Hebu zungumza kwanza popote unapotaka wewe.
Hayo sasa ni ya kwako.
Hapo mimi siwezi sasa kujua maana si yani sijui nielezeje maana mume wangu wewe ni mume.
Yeah.
Kwa mipango yote utasimamia kama nani? Kama sasa hapo sasa huo ni wajibu wako.
Kama mume, ndio. Yaani
Hapo mimi siwezi sasa kujua maana kama umeamua hivyo bila kunishirikisha unafanya siri kama surprise.
no, sio kwamba sikushirikishi.
Ila
Kushirikisha kwenyewe ndo kama hivi. Tunazungumza pamoja.
sawa, sasa mbona hujaniambia?
Ah, baby. Kila jambo lina wakati wake. Kwa hiyo ilikuwa imeshaandikwa kwamba itafikia kipindi basi Nesti atakuwa na mke wake mezani na katakata nyanya, ndipo atakapomwelekeza jambo fulani. Kwa hiyo hata usiumie.
Okay. Ndio maana nakupendaga mume wangu.
Hebu kwanza nikusaidie basi na wewe. Maana unaweza ukajiona kabisa kwamba subiri.
Ah, usije ukajikata bure.
Kupenda Bwana, wanipenda Yesu, najua unanipenda Bwana, na mimi nakupenda Yesu, nitakutukuza milele daima Bwana. Tangu vipi? Yaani mimi hapa najiandaa na kusubiri wewe twende kanisani.
Na mimi hata sijisikii vizuri leo. Naweza kwenda.
Unaumwa?
Maana tuache. Maana utaanza kuongea hata muda ya kuomba utaimaliza. Nakuja, ngoja nijiandae. Wewe tangulia.
Kangu muda ndo huu wa kwenda kwanza wa kwenda kanisani.
Mimi mbona najiandaa tu haraka hata sichelewi.
Ah, basi nenda kajiandae, mimi nakusubiri. Sawa mama?
Wewe tangulia.
Kajiandae haraka haraka nakusubiri sasa na wewe.
Tangulia bana, usiwe na wasiwasi. Unaona? Wewe ungetangulia ukaanzishe huko huduma.
Unajua inapendeza kwamba tukiondoka wote, na ndio maana nimekaa hapa na chana chana yule nakusubiri ili tuweze kuondoka wote.
Sasa ndo leo imetokea kwa sababu nishachelewa. Umenielewa?
Ila utakuja lakini.
Nitakuja.
Hakikisha mke wangu, leo ni siku ya maombi, ni siku ya muhimu sana.
Haya, unachelewa.
Sio na shirafu niambie nakusubiri pale usije. Sawa. Yaani hakikisha, jitahidi sana. Lakini hakikisha mke wangu unafika kabla ya ibada.
Sawa, wewe nenda.
Na vipi kuhusu mtoto? Si tayari ushamwandaa tayari?
Bado nitamwandaa na mimi nitakuja.
Ah, jitahidi sana mke wangu. Aya, acha mimi tangulie.
Haya.
Ah.
Nadhani mnafahamu ni kitu gani nimewaitia hapa. Sorry, swali moja. Unaweza kusogea. Unavyotuona sisi hapa, hii ni crew yangu na kazi zetu sisi ni hatari sana. Kazi zetu zinahitaji kujitoa na kujituma kuhakikisha unaweza kufanya hizi kazi, ila kama huwezi kujituma, huwezi kufanya.
Daktari,
Ni tukio gani ambalo uliwahi kulifanya la hatari sana ambalo unaamini ukiniambia ninaweza nikakuogopa?
tukio la mwisho nilipata pia mtu risasi kwenye mguu.
No, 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 no. Risasi kwenye mguu.
Yeah.
Nahisi hilo ni tukio la kutisha sana. Wewe, hebu mwambie tukio lako la mwisho kufanya.
Tukio langu la mwisho kufanya, nilimuua mtu kwa kutumia mdomo kumng'ata ulimi.
Umesikia? Unaweza.
Ondoa shaka.
Wewe ni jasiri?
Ni jasiri Niko vizuri.
kabisa. Vua nguo. Basi basi. Unafaa. You're welcome. Kaa chini. Kuanzia sasa huyu ni mtu wetu. Mpe misingi na sheria za kazi, mwanze kazi mara moja. Sawa? Ndio. Kumbuka, ni kufa au ushindi.